Nimekasirika kweli kweli. Ametoa amri Mtume Muhammad, leo hakuna kutabasamu, yuko Abu Sufyan.
Tazameni waja wangu, tutapoingia ndani ya huyo mwezi Allah huwa anajigamba. Ndugu zangu, unaonaje?
Ramadhani ikaondoka, bado ni mchonganishi. Ramadhani ikaondoka.
Na hapa ndipo tulipofeli sote, 99.999%.
AN-NUSRA TV.
Subhanahu wa ta'ala. Hatta unikha almataya ibadallah. Nahisi siku ya Ijumaa au Alhamisi yakunu idan, taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Ikiwa ni siku ya Alhamisi ni jambo la kawaida. Ikiwa ni siku ya Ijumaa linaweza likajitokeza jambo, mas'alatun fiqhiyatun shahira, mas'ala ya kifiqhi ambayo yanaweza yakaleta gumzo mjini. Watu wengine wanafunga misikiti na wengine wanafanya nini? Wanaiacha wazi, wanaiacha wazi. Waliofunga ukiwauliza wanakwambia Mtume amesema tuna ni khiari, tukisali laidi tusali tunaweza tukasali Ijumaa dhuhuri, Ijumaa adhuhuri tena katika majumba yetu. Wengine wanasema hapana, tusali vyote. Man huwa al-aswab? Aswab yani ma huwa al-aswab? Kauli ambayo ya kifiqhi ni sahihi katika kauli mbili ni ipi? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rakhasa li ahli al-amsari wal qura, alitoa ruhusa kwa watu wa mikoani, wale wa ndani ile mikoa walikuwa wanakuja kusali, akawapa ruhusa. Mnanielewa vizuri jamaa? Akawapa ruhusa. Nyie mna khiari, ima mkisali Eid mnaweza mkasalia huko huko kwenu adhuhuri. Lima? Kwa nini? Kwa nini aliwaambia, aliwapa khiari? Kwa nini? Zaman misikiti ya Ijumaa ilikuwa ni misikiti mitatu tu: msikiti wa Madina, msikiti wa Makka, msikiti watatu walikuja kuomba ruhusa Ahlul Yamama, karibu na mipaka ya Iraki, ndio wanakuja kuomba ruhusa, wape ruhusa ya kusali madha? Salat aljumaa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawapa ruhusa. Alivyowapa ruhusa kwa furaha, msikiti wa tatu kuswaliwa sala ya Ijumaa, alivyowapa ruhusa wakafurahi, wakatoa maneno yao mazuri haya: walmasjidu thalithu sharqiyyu kana lana walmimbarani wa faslu alqawli fi alkhutabi ayyama la masjida lillahi na'buduhu illa bitaibata walmahjubi dhil hujabi. Yani hii siku tunapata sisi ruhusa. Misikiti iliyokuwa inasaliwa Ijumaa ni misikiti mingapi? Miwili, wa Makka na wa Madina. Kisha leo tunapata fadhila ya kupewa ruhusa na Mtume Muhammad tusali Ijumaa msikiti wa tatu. Na nisikia misikiti umbali wake jinsi ilivyo. Kwa watu ilikuwa kuja kuswali Ijumaa wanafanya nini? Wanasafiri masafa tawila jiddan, wanasafiri. Kwa hiyo wakisafiri wakija kusali Eid, mutarin, wanahitaji kurudi nyumbani ili waandae Eiduhum, sawa wala la? Waandae Eid yao. Wakirudi wanalazimika tena kwenda kuswali Ijumaa. Tuko vizuri hapo? Ni masafa tawila jiddan. Mtume akamwambia mnaweza mkasali adhuhuri fi buyutikum. Mtume akasema wa inna la mujammiun, wa inna la mujammiun. Sufu almuakkidat, hakika sisi na kuhakikishieni tutakusanya zote mbili. Anasema sisi ni watu gani? Watu wa mijini, wale ambao tunaishi kwenye miji, tutakusanya zote mbili. Lakini katika maneno, kwa nini Mtume anasema hakika sisi na kuhakikishieni tutakusanya zote mbili? Mnaelewa vizuri haya maneno? Thalathu muakkidat, inna walamu almuzahlaqa fahatta la yajtamia almuakkidan zuhliqat allamu qabla inna. Hakika sisi tutakusanya, waljumlatu lismiya tufidu tawkid. Vyote vitatu Mtume anawaambia watu wa mjini, msithubutu kuingiza fikra zenu katika hii sheria, sisi tutakusanya zote mbili. Hiyo ikiwa inaweza kutokea siku ya Ijumaa. Ikitokea siku ya Alhamisi, lillahi darun, hapatokuwa shida. Lakini ikitokea Ijumaa, Fastaftu qulubakum, na nyie mzipe fatwa nafsi zenu. Zamanul fitna, wakati mzito, kila mtu yufti ala hawa, anatoa fatwa kwa matakwa yake mwenyewe, na akiwa na nguvu, hapo ndipo anafanya nini? Anamla ule dhaifu kama sisi. Sawa, hatutapata nafasi ya kusemea akiwa na nguvu. Yufti kaifa yasha, anatoa fatwa jinsi anavyotaka. Lakini wallah, na kuhakikishieni hamtokwenda kwa Mungu mseme huyu ndo katupoteza. Nyote mtakwenda na wale ambao wamefanya hivyo. Sallu aljumaa, swalini Ijumaa ni faridatan, na msali swala ya laidi, kwa sababu nyie hamuishi wapi? Vijijini. Mtume Muhammad amesema wa inna la mujammiun, sisi watu wa mijini tutafanya nini? Tutazikusanya hizo mbili. Allahumma aslih lana dinana allati ismatu amrina, waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al alhayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al almauta rahatan lana min kulli sharrin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
AN NUSRA TV, elimu na maendeleo.